Basi ngoma inaanza, huwezi kuamini dada ni mzuri kinoma, lakini dada anaenda kujiuza. Basi huyu dada jina lake anaitwa Miriam. Basi huyu dada Miriam, huwezi kuamini dada anajiuza. Dada Miriam anafosi kinoma. Basi Miriam basi anajiuza ili apate pesa aende akasimamie kesi ya dadake mahakamani. Basi mara ghafla huyu dada Miriam anakuja kushtuka, kumbe Miriam anakuja kujiuza kwa wakili, halafu na huyu wakili kumbe ndiye ambaye anasimamia kesi ya huyu dada Miriam. Basi huwezi kuamini huyu dada Miriam anajikuta anakuja kujiuza kwa huyu wakili, na huyu mshikaji wakili anaitwa Fubara. Basi huwezi kuamini wakili Fubara pamoja na huyu dada Miriam, baada ya dada kujiuza tu kwa huyu wakili, kuna kitu kinatokea. Hoya, ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name, mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo pana hawa mawakili. Basi hawa mawakili wenyewe wamekuja hapa mjengoni, basi wanampongeza kinoma mshikaji mmoja anaitwa Fubara. Basi hapa ndani pana mshikaji mmoja hivi anaitwa Fubara. Basi Fubara yeye ndio wakili mkuu kwenye hii kampuni. Basi Fubara akawa anafurahia kinoma na mawakili wengine, manake sasa hivi kwenye kazi yao wanafanya vizuri kinoma. Basi wakawa wanagonga tu mvinyo hapa ndani, basi wanafurahia kinoma kwa sababu hiki chama chao cha uwakili kinafanya vizuri hadi sio poa. Basi wakawa wanagonga mvinyo tu hapa mjengoni, unaambiwa. Basi huko upande wa pili ni kwa mshikaji mmoja hivi anaitwa Osaoni. Basi mshikaji ametulia sebreni anaangalia mpira tu. Mara ghafla basi mke wake na mshikaji akaa anakuja hapa sebreni, anakuja kumwambia mume wangu chakula tayari. Lakini huyu mshikaji basi huwezi kuamini mshikaji jau babu. Basi huyu mshikaji mke wake hadi anamwambia chakula tayari, lakini huyu mwamba basi huwezi kuamini yuko busy na TV tu. Basi mke wake Abi akaa anambembeleza kinoma mmeo, anamwambia chakula tayari, lakini huwezi kuamini huyu mwamba yeye akaa anamtesa kinoma mke wake Abi. Yaani huyu mwamba yeye anakuwa mkali kinoma kwa mkewe. Basi mwamba akaa anampelekea tu viganja mke wake. Yaani huyu mwamba na kisirani cha dunia nzima unaambiwa. Basi mwamba yani mwamba fulani hivi ambaye hata hajatulia, yani huyu mwamba hata asomeki babu. Basi mwamba akawa anamtesa kinoma huyu mke wake Abi. Basi maskini ya Mungu dada Abi kachezea mikono udada, basi akawa anaingia pa chumbani, dada analia tu. Basi dada Abi akawa anaandika kwamba huwa anafanya kila kitu nimfurahishe mme wangu, lakini huwezi kuamini mme wangu kipengele, mme wangu yeye ananipiga kila wakati, yani sijui hata nifanyaje. Basi dada Abi akawa anaandika afanyaje ili aweze kumfurahisha ule mwamba, lakini mwamba unaambiwa haelewi babu. Basi udada Abi akiwa hapa mjengoni, basi mara ghafla dada Abi yeye akawa anakuja kutembelewa na mdogo wake. Huyu mdogo wake basi jina lake anaitwa Miriam. Basi uweze kuamini mdogo mtu alikuwa amekamata zawadi kibao kwa ajili ya kuja kumletea dada hapa ndani. Basi dada akawa anabeba zawadi kutokea kwa mdogo wake na baadaye wakawa wanapata chakula. Lakini Miriam akawa anashangaa dada kama kuna namna hivi kapoa, dada Abi kama kuna namna hivi kapoa. Kumbe huyu dada Abi kwenye hii ndoa anapitia mateso hadi sio kawaida. Basi mdogo mtu Miriam yeye akawa anamfariji dada, anasema dada vumilia, kila kitu kitakuwa sawa. Basi baadaye wakawa wanapata chakula pamoja. Basi muda ukaendelea kusonga mbele. Basi mara ghafla baadaye huyu mwamba akawa anarudi mume wake na Abi. Basi mume wake na Abi katoka kazini, lakini mshikaji hana time kabisa na mkewe unaambiwa. Basi mshikaji akawa anapita tu, mshikaji haelewi babu. Basi mshikaji yeye hajali kabisa kuhusiana na mkewe yani. Basi mke wake Abi akawa anakuja kwa mumewe ndani, anamuuliza kazi ya mume wake ilikuwaje, lakini mume akawa mkali kinoma. Basi mshikaji anasema yani mimi nanunua chakula hapa ndani afu unakuja kumwarika mdogo wako, yani mnakula tu misosi yangu hapa ndani. Basi huwezi kuamini mume wake na Abi, yani mshikaji jao. Basi mshikaji akawa anampigia makelele kinoma mke wake kwamba mke wangu, hakikisha unamtoa hudada Miriam hapa mjengoni, hakikisha unamtoa mdogo wako hapa mjengoni. Basi huwezi kuamini kweli hudada Abi, dada Abi ile kinyonge kinoma. Basi akawa anakuja kwa mdogo wake Miriam, anasema mdogo wangu Miriam, wewe ondoka tu hapa mjengoni. Basi kweli Miriam akawa anakamata mabegi ile anaondoka kwa dada. Basi huku upande wa pili ni kwa mshikaji wakili Fubara. Basi huwezi kuamini huyu mshikaji anafanya kazi vizuri kinoma ya uwakili. Basi huyu mshikaji Fubara amekuwa ni moja kati ya mshikaji mmoja anakubalika kinoma hapa nchini Nigeria. Yaani huyu mshikaji amekuwa ni wakili mmoja hivi noma hadi sio poa. Yaani huyu mshikaji ni kama vile Mwambukusi, watu wanamkubali kinoma babu. Basi huyu wakili akisimamia kesi yako, yani huwezi kuamini kesi yako lazima iende vizuri. Basi wakili Fubara huwezi kuamini mshikaji akawa anaendelea kupiga kazi tu, na baadaye mshikaji basi anakuja kurejea Nyumbani anagonga vinywaji tu baada ya kazi nzito. Basi upande wa pili ni kwa bibi Miriam. Basi Miriam baada ya kufukuzwa kule nyumbani kwa dadake Abi, basi Miriam akaa anakuja kwa rafiki yake mmoja anapiga naye stori. Basi Miriam akaa anamwambia udada kwamba unajua, yani shosti nina ubao, yani shosti nina njaa kinoma, yani sielewi. Nilikuwa kwa dadangu Abi, lakini huwezi kuamini shemeji yangu kanitimua. Basi udada Miriam yeye akaa anakuja kupata hifadhi kwa urafiki yake mmoja, basi wanakaa pamoja. Upande wa pili ni kwa mshikaji wakili Fubara. Basi Fubara leo akaa anapata moja kati ya mteja. Huyu mteja anasema huwezi kuamini kampuni yake ina kesi. Basi anakuja kumwomba huyu wakili Fubara asimamie, manake wakili Fubara amenyoka kinoma nchini Nigeria. Yaani huyu mshikaji Fubara unaambiwa basi mshikaji ukimpa kesi mshikaji lazima aishughulikie vizuri kinoma babu. Basi huku ni kwa dada Abi. Huwezi kuamini Abi akawa anateswa kinoma na mmewe. Mme wake na Abi basi akaa anamwambia mke wake Abi, yani mke wangu Abi, umemwajiri mdogo wako hapa ndani kama mpishi bila kuniambia. Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anampiga kinoma mke wake Abi. Basi baadaye dada Abi basi akawa anakuja anakaa na Miriam huku chumbani, basi akawa anamsimulia kwamba unajua mdogo wangu Miriam, huwezi kuamini mme wangu hakutaki kabisa hapa ndani. Kwa hiyo mdogo wangu Miriam inatakiwa uondoke tu. Basi mdogo mtu Miriam akawa anasema poa, manake sina namna, najua kabisa mme wako anipendi. Basi hudada mdogo mtu Miriam huwezi kuamini kweli akawa anaondoka kabisa. Basi anakuja kukaa kwenye moja kati ya geto la urafiki yake. Basi mara ghafla leo Miriam akiwa amelala usiku, Miriam akawa anapigiwa simu. Basi mdogo mtu Miriam anapigiwa simu na dada, kama vile dada yupo kwenye mateso makubwa kinoma. Dada Abi, dada akampigia simu mdogo wake, dada ni kama anateseka kinoma kule kwa mmewe. Basi siku ambayo inafuata mdogo mtu Miriam yeye akawa anafunga safari kuja kumtembelea dada Abi, lakini anafika hapa mjengoni, basi anamkuta shemeji yake. Huwezi kuamini shemeji anavuja damu tu. Shemeji huyu mwamba basi akawa anamwambia udada Miriam kwamba Miriam, nashangaa tu jana usiku nilikuwa nashuka hapa sebreni, basi nikaa namuona dadako amekamata kisu. Dadako amekamata kisu akiwa anajigongesha kinoma ukutani, afu dadako ile anajichoma kisu tu. Basi nikaa namuuliza mke wangu Abi vipi, lakini mke wangu Abi alikuwa ana hasira kinoma. Basi mke wangu Abi huwezi kuamini akawa anajiua tu, na mimi ninavyojaribu kumsaidia, basi huwezi kuamini akawa ananijeruhi, akawa ananichoma choma na kisu kinoma, na ndio maana unakuja kujikuta na majeraha hivi. Basi baadaye kweli Abi akajiua, na baada ya mke wangu Abi kujiua, basi huwezi kuamini mimi nikapeleka mwili mochwali. Basi udada Miriam kwanza kaa anashangaa kwa nini shemeji kaamua kupeleka mwili mochwali hata bila kuita polisi waje wachunguze. Basi mdogo mtu Miriam akawa analia kinoma. Mdogo mtu Miriam anaumia kinoma, manake dadake Abi unaambiwa kashapoteza maisha. Basi Miriam akaa anakuja kurejea hapa magetoni kwa rafiki yake. Huwezi kuamini Miriam akawa analia tu. Miriam analia kinoma, manake dadake kauawa tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Basi mdogo mtu Miriam akaa anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaenda pale mjengoni, sometime wanamkuta dadake akiwa na majeraha kinoma. Basi mdogo mtu Miriam yeye akaa anakumbuka yote haya, anakumbuka dadake alikuwa anateswa kinoma na ule mwamba mmewe. Basi baadaye mdogo mtu Miriam yeye akaa anazungumza na huyu rafiki yake kwamba rafiki yangu, mimi ninachoamini kwamba dadangu itakuwa kauawa, kwa hiyo lazima nichunguze, nijue ukweli, nijue ni nini ambacho kimemkuta dada. Basi siku ambayo inafuata mdogo mtu Miriam yeye akaa anafunga safari kuja hapa nyumbani ambapo alikuwa anakaa dada, lakini cha ajabu huyu mwamba huwezi kuamini anamtimua kabisa udada Miriam. Basi akaa anamwambia Miriam, dadako tayari ameshakufa, wewe unakuja hapa ndani kutafuta nini? Dada, dada ondoka dada, mimi sitaki kukuona hapa mjengoni. Basi dada Miriam akaa anakuja kurudi kwa urafiki yake. Basi Miriam akaa anasema anashindwa kabisa kumuelewa shemeji. Yaani shemeji tangu dadangu Abi kafa, yeye hataki kabisa hata niende kumtembelea pale mjengoni. Basi rafiki yake na Miriam akaa anasema shemeji yako itakuwa amemuua dadako. Cha kufanya Miriam, we mtafute moja kati ya wakili, nenda kamueleze ukweli mzima jinsi ulivyo. Basi kuna wakili mmoja hivi anaitwa Fubara. Huyu wakili huwezi kuamini ni wakili mmoja ambaye amenyoka kinoma. Basi wakili Fubara yeye anaweza kukusaidia Miriam na Miriam ukapata haki ya dadako. Basi huwezi kuamini udada Miriam akawa anakubali. Kweli siku ambayo inafuata udada Miriam akawa anafunga safari mpaka kwa mshikaji wakili Fubara. Lakini kumbe udada Miriam yeye alikuwa hana hata pesa ya kuja kumuona huyu wakili. Basi dada Miriam yeye akawa anafosi kinoma, anaingia tu hapa mjengoni. Basi udada wa mapokezi akawa anamzuia, lakini Miriam anafosi anataka kumuona wakili Fubara. Basi wakili Fubara akawa anamwambia udada mfanyakazi wake, embu mwache nimsikilize udada shida yake nini.
Basi kweli bwana udada Miriam akaanza kumweleza huyu wakili kwamba wakili Fubara, mimi nataka unisaidie kuchunguza kesi ya dada, manake dada kauawa katika mazingira tatanishi kinoma. Dadangu kauawa tu wakati dadangu alikuwa ameolewa na mmewe, na baada ya dadangu kuuawa basi mwili wake ukawa unapelekwa mochwari hata bila kuchunguzwa na polisi. Basi udada Miriam akawa anasema, nimesikia wakili Fubara, wewe ndio peke yake ambao unaweza kunisaidia hapa nchini Nigeria, manake wakili Fubara wewe umenyoka kinoma kama rula yani. Basi wakili akawa anasema poa, nitakusaidia kwenda kufungua kesi, lakini kuna gharama zake dada, na gharama zake basi ni naira kama 350,000 hivi. Basi udada Miriam akawa anamwambia wakili, wakili, mbona hiyo pesa ni nyingi kiasi hicho? Manake wakili huwezi kuamini mimi nilikuwa na 50,000 tu. Basi dada Miriam anakuja kumwambia wakili kwamba unajua wakili, yani mimi nina shilingi 50,000 tu. Basi wakili akawa anamwambia hudada, dada hebu acha masiala, dada hii kazi ujue. Basi uweze kuamini bibi Miriam yaka naomba kinoma msaada kwa huyu wakili, wakili amsaidie kuchunguza kesi ya dadake na Miriam, yule dada Abi. Basi wakili akawa anasema anachotaka ni pesa, anataka kama naira 350,000. Na udada Miriam yeye anasema ana 50,000 tu naambiwa. Basi wakili Fubara akawa na goma na udada Miriam akawa anaondoka, dada anaumia kinoma. Basi bibi Miriam akawa anakuja hapa magetoni kwa rafiki yake ambako anaishi. Basi bibi Miriam huwezi kuamini dada analia tu, manake dada Miriam ye hana pesa kabisa ya kumlipa yule dada wakili. Basi rafiki yake na Miriam akawa anamfariji kinoma Miriam. Basi rafiki yake akawa anamwambia udada Miriam, sikia Miriam, mimi najua unaweza kupata hiyo pesa takriban kama 350,000. Cha kufanya ili upate hiyo pesa itakiwa uende kujiuza, na baada ya kwenda kujiuza basi utapata hiyo pesa, na baada ya kupata hiyo pesa utaenda kumsaidia dadako. Basi bibi Miriam kwa sababu alikuwa na shida kinoma ya kujua ukweli kile ambacho kimemkuta dada, basi dada Miriam akawa anakubali kwamba kweli ataenda kujiuza. Basi huku upande wa pili ni kwa mshikaji wakili Fubara. Basi wakili Fubara yeye akawa anaendelea kusimamia kesi ya huyu mzee ambaye kampuni yake ilikuwa ina shida. Basi huyu mzee akawa anamshauri wakili Fubara kwamba wakili Fubara unafanya kazi vizuri kinoma. Kwa hiyo wakili Fubara siku moja moja, siku moja moja mwanangu unafanya starehe, siku moja moja unanunua hata wadada poa mwanangu unafurahia nao, kwa sababu wakili wewe unafanya kazi vizuri kinoma. Basi huyu bosi ambaye anasaidiwa kesi yake na wakili Fubara akawa anamshauri Fubara mara moja moja awe anakula starehe. Basi kweli bana, Fubara leo baada ya kurudi nyumbani, basi kweli wakili Fubara leo akaona ni bora hata apate kahaba mmoja aruke naye ili mshikaji wakili apate buruda. Basi na huku upande wa pili kwa hudada Miriam, huwezi kuamini Miriam akaa anamwaga rafiki yake. Miriam anasema leo kapata moja kati ya mteja anaenda kujiuza. Basi kweli dada Miriam akaa anafunga safari mpaka kwenye moja kati ya mjengo. Basi udada Miriam, huwezi kuamini dada akaa anamsubiria tu mteja wake aje. Mara ghafla kumbe kwenye huo mjengo ndio mjengo wa yule wakili. Basi wakili akaa anaingia hapa ndani. Basi wakili anakuja kushangaa mara ghafla, kumbe mteja wake dada Miriam. Huwezi kuamini dada Miriam ndio kaja kujiuza kwa wakili. Basi wakili akaa anagoma kwamba dada, dada tuheshimiane dada, dada wewe ni mteja wangu ujue. Kwa hiyo dada, mimi siwezi kumnunua mteja wangu, dada bora uondoke tu. Lakini udada Miriam, basi bibi Miriam akawa anagoma kinoma kwamba dada yeye amekuja kujiuza leo, leo ndio mara yake ya kwanza na leo ndio mara yake ya mwisho kujiuza, ili dada Miriam apate pesa kwa ajili ya kwenda kumaliza kesi ya dada. Basi wakili akaa anagoma kwamba hapana, mimi siwezi kumnunua mteja wangu. Lakini dada Miriam akaa anasema hapana, wakili, hebu usinifanyie hivi, wakili, mimi naomba nijiuze kwako ili nipate pesa nikamsaidie dadangu. Basi huwezi kuamini dada akaa anambembeleza kinoma wakili. Basi dada Miriam akaa anambembeleza kinoma wakili. Dada anataka kumuuzia utelezi huyu wakili na ili wakili amsaidie kesi dada Miriam. Basi baadaye wakili Fubara akaa anakubali kulala na udada Miriam. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata kuna pambazuka, ni majira ya asubuhi. Basi udada Miriam akaa anaondoka kwa mshikaji wakili. Basi wakili akaa anamwambia udada, basi mshikaji wakili baada ya kupewa buruda na huyu dada, basi mshikaji unaambiwa akapewa vitu utamu kunoga. Basi mshikaji wakili Fubara huwezi kuamini akaa anamwambia udada Miriam, dada Miriam, mimi nitakusimamia kesi yako bure kabisa. Basi kweli udada Miriam akaa anaondoka huko anafurahia kinoma. Basi baadaye dada Miriam wakawa wanakuja kukutana na huyu wakili. Basi Miriam akaa anaeleza kila kitu ambacho dadake Abi alikuwa anakipitia kwa ule mshikaji baada ya dada kuolewa na ule mshikaji. Basi wakili Fubara akaa anamwambia udada Miriam, usijali, kila kitu kitakaa sawa, mimi nitaenda kufungua kesi. Basi masaa yakasonga mbele. Basi huko ni upande wa pili kwa huyu mshikaji ambaye alikuwa amemuoa dada yake na Miriam, yule dada Abi. Basi huyu mshikaji akaa anapigiwa simu, mshikaji anakuja kuambiwa kesi ya mke wake imefunguliwa upya, kuna mtu anahitaji kuchunguza. Basi mshikaji akaa anashangaa tu, kesi imefunguliwa upya wakati kesi mimi nishafunga jarida kila kitu. Lakini mshikaji basi akaa anaambiwa hapa alipo ana kesi na kesi ya mke wake imeshafunguliwa upya, polisi wanachunguza kilichotokea kwa mke wake na mshikaji Abi. Basi huwezi kuamini mshikaji ile akaa na shangaa tu. Basi mshikaji ile akaa na wasa kinoma, manake mshikaji anajua kabisa akamfanyia tukio baya bibie. Basi baadaye kweli polisi wakawa wanakuja kumhoji mshikaji hapa ndani, polisi wanakuja kumchunguza kinoma mshikaji, lakini cha ajabu polisi baada ya kuchunguza, basi polisi wakawa hawaoni chochote kile hapa ndani. Basi baadaye polisi wakawa wanaondoka, na polisi wamegundua kumbe ule mshikaji ni mshikaji ambaye itakuwa hana hatia kabisa. Basi huku upande wa pili kwa dada Miriam, Miriam akawa analalamika kinoma kwa wakili kwamba wakili Fubara, wakili Fubara, sikia nikwambie kitu, mimi naamini kabisa ule mshikaji itakuwa kamua dadangu na kaficha ushahidi. Basi wakili, mimi naomba nisaidie eti. Lakini wakili akaa anasema hatuwezi kumfunga mtu na wala hatuwezi kumlazimisha kwamba akafanya mauaji mpaka tuhakikishe tunapata ushahidi. Basi dada Miriam akaa anambembeleza kinoma wakili Fubara kwamba wakili, hebu nisaidie tupate ushahidi, mimi naamini kabisa ule mshikaji atakuwa kamfanyia tukio baya dadangu, ndio maana dada kauawa. Manake ule mshikaji alikuwaga anampiga kinoma dadangu. Basi mshikaji wakili Fubara akaa anakuja kumwambia dada Miriam kwamba dada, tunachotakiwa kufanya lazima tuchunguze tupate ushahidi. Kwa hiyo dada Miriam, sasa hivi tulia, mimi najua hatuwezi kabisa kukata tamaa, sawa eh? Basi udada Miriam kweli akawa anatulizwa. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Basi wakili pamoja na udada Miriam hao wawili basi wakaendelea kuwa karibu. Basi wakili akawa anamwambia udada Miriam kwamba dada, hakikisha unakuwa makini kinoma, manake bado tunachunguza kesi ya dadako. Kwa hiyo Miriam, hakikisha unakuwa makini. Basi wakili akawa anamjali udada Miriam, wakawa wanakutana wanafurahia na wakili Fubara. Basi akawa anamwambia dada Miriam wawe makini kinoma. Basi baadaye Miriam akawa anaondoka. Basi huyu dada Miriam leo akawa anapigiwa simu na namba ngeni. Basi na hii namba ngeni ikawa inamwambia huyu dada Miriam inahitaji kumnunua, na hii namba basi huyu mshikaji ambaye anaongea na dada kwenye simu anasema atampa pesa za kutosha huyu dada Miriam. Na huyu mshikaji kwenye simu basi akawa anamwelekeza huyu dada Miriam aende kujiuza sehemu fulani. Basi dada Miriam kweli akawa anakubali. Basi Miriam akawa anafunga safari anakuja mitaa hii kujiuza. Mara ghafla Miriam baada ya kuja mitaa hii, basi Miriam akawa anashangaa shangaa tu, hii ni sehemu gani? Afu ni mteja gani ambaye kaninunua nije kujiuza sehemu hizi? Basi dada Miriam akawa anashangaa shangaa tu haya mazingira unaambiwa. Basi baadaye Miriam akiwa anatembea mtaani akawa anashangaa kuna gari inamkosa kosa kinoma dada Miriam. Dada Miriam ile kuna namna haelewi hii gari inamkosa mkosa kinoma dada Miriam. Hii gari yani kama vile inataka kupita na dada Miriam unaambiwa. Basi dada Miriam akawa anashangaa tu hii gari namna gani, vipi? Mbona kama sielewi? Basi baadaye dada Miriam akawa anakamata simu, basi akawa anampigia wakili Fubara kwamba wakili, sielewi manake hapa nilipo kuna gari moja inanifuatilia kinoma. Basi wakili akawa anamwambia dada Miriam kwamba dada, hakikisha unakuwa salama, kimbiayo mazingira, manake inaweza kaa ni yule mshikaji shemeji yako anataka kumaliza akuue ili amalize ushahidi usifuatilie kesi. Basi huwezi kuamini hudada Miriam. Basi udada Miriam akawa anasema wakili, tutakutana kesho. Kuna moja kati ya rafiki yangu ambaye alikuwa mfanyakazi pale nyumbani kwa dada, yeye anasema ana ushahidi. Basi kweli bana, siku ambayo inafuata basi Miriam akawa anakuja kumleta udada kwa wakili Fubara, na udada basi akawa anaeleza kwamba nilikuwa nashuhudia dadake na Miriam yule dada Abi. Basi Abi alikuwa anapigwa kinoma na mume wake pale ndani, yani Abi alikuwa anachezea vitasa hadi sio poa. Yani nilikuwa nashuhudia yule dada Abi. Basi Abi yeye alikuwa anakabwa kinoma na mmewe. Abi alikuwa anapewa mateso kinoma na mmewe, na ilikuwa ni siku kadhaa tu kabla dada Abi hajafa. Basi wakili akawa anasimuliwa kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea pale nyumbani kwa Abi. Basi na huyu wakili Fubara basi akawa anaandika kila kitu. Basi na huyu dada baada ya kutoa ushahidi, basi baadaye huyu dada akawa anaondoka. Basi baadaye wakili Fubara akawa anazungumza na huyu dada Miriam kwamba Miriam basi aendelee kuchunguza ukweli wote kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa dadake na Miriam. Basi kweli bana, leo Miriam akawa anampigia simu wakili Fubara. Basi Miriam anakuja kueleza kwamba amegundua yule mshikaji shemeji yake, yule mshikaji kumbe anatumia madawa ya kulevya. Yule mshikaji hata siku ambayo alimuua mkewe na siku ambazo alikuwa anampiga mkewe, basi mshikaji alikuwa tayari ameshatumia madawa ya kulevya. Basi wakili Fubara yeye akawa anaandika kila kitu unaambiwa. Wakili Fubara basi akawa anaendelea kukusanya ushahidi tu. Basi wakili Fubara pamoja na udada Miriam wakawa wanaendelea kuwa karibu kinoma. Basi dada Miriam, huwezi kuamini, dada kila akipata ushahidi basi anakuja kumletea huyu wakili, na wakili akawa anaandika kila kitu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi wakili Fubara yeye akawa anaendelea kumfariji kinoma udada kwamba dada tulia, mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Basi dada Miriam akawa analia kinoma, lakini wakili Fubara ile akawa anamfariji tu. Basi baadaye udada Miriam akawa anakuja kurejea nyumbani. Kumbe mshikaji shemeji yake na Miriam, basi mshikaji ameshajua kwamba Miriam anafuatilia kesi ya dadake. Basi huwezi kuamini Mshikaji basi akawa anampigia simu moja kati ya muuaji, basi akawa anamwambia huyu muuaji, nenda kajifanye kama unampelekea zawadi Miriam, halafu nenda kamuue kabisa ule dada Miriam ili tupoteze ushahidi, manake anafuatilia kesi ya dadake. Basi huwezi kuamini kuna mshikaji mmoja yeye akawa anaingia kwa udada Miriam. Basi mshikaji anajifanya kama vile analeta keki, kumbe mshikaji amekuja kumuua dada Miriam, lakini dada Miriam akawa anapambana kinoma. Basi dada akawa anafanikisha kumpiga huyu mshikaji, na baadaye dada Miriam basi akawa anakuja kukimbilia kwa huyu wakili Miriam. Basi anasema pale nyumbani, yani siko salama kabisa, sasa hivi natumiwa wauaji wanataka kuniua na ndio maana nikaamua kukimbia. Basi huyu mshikaji wakili akawa anamwambia udada Miriam asiwe na wasiwasi, basi dada Miriam atakuwa anakaa na mshikaji wakili hapa ndani. Basi kweli wakawa wanakaa pamoja. Basi Miriam pamoja na mshikaji wakili wakaendelea kuwa karibu kinoma. Hawa wawili basi wanaendelea kuishi wote mjengoni, na baadaye wakili basi anaendelea kupambana kinoma, anafuatilia kesi ya dadake na Miriam. Basi baadaye kweli mshikaji ambaye alikuwa kafanya hili tukio, basi mshikaji akawa amekamatwa na polisi, lakini siku zikaendelea kusonga mbele. Basi Miriam pamoja na mshikaji wakili wakaendelea kuwa karibu kinoma, lakini mshikaji wakili basi akawa anashangaa yule mhalifu alikamatwa na polisi, lakini yule mhalifu huwezi kuamini mpaka sasa hivi yuko mtaani. Yule mhalifu hata hajahukumiwa unaambiwa. Manake yule mshikaji ana pesa kinoma. Kwa mshikaji huwezi kuamini kawahonga polisi na mshikaji kaenda kuhonga mahakamani. Basi mshikaji yuko mtaani tu. Basi Fubara anamwambia udada Miriam kwamba yule mshikaji ambaye alimuua dadako ameshakamata kama mtuhumiwa, ila cha ajabu huwezi kuamini mshikaji yuko mtaani tu, mshikaji ameshaachiwa. Basi udada Miriam akaa anapata hasira kinoma, manake mshikaji ambaye kamuulia dadake yuko mtaani tu. Basi baadaye dada Miriam akaa anafunga safari anakuja kwa mshikaji Miriam. Basi anakuja kumwambia mshikaji, yani wewe umeniulia dadangu alafu nakupeleka mahakamani wewe unajitia unaonga. Basi uweze kuamini dada Miriam akaa anakasirika kinoma, anataka kugombana na huyu mshikaji. Kumbe mshikaji ye mshikaji ni muuaji. Basi mshikaji akawa anamkaba kinoma udada Miriam. Mshikaji alimuua dadake na Miriam, na basi mshikaji anataka kumuua kabisa na udada Miriam. Basi dada akawa anapambana kinoma, lakini mara ghafla basi polisi wakawa wanaingia hapa ndani, na polisi wanakuja kumkamata mshikaji, anamkaba kinoma huyu dada na huyu akili Fubara. Basi naye pia akawa anaingia hapa ndani na polisi, na basi mshikaji anakuja kukamatwa, na leo ushahidi umeonekana, kila kitu ameonekana mpaka na jeshi la polisi. Basi mshikaji akawa anakamatwa unaambiwa. Basi muuaji hii leo kikawa kina mlamba unaambiwa. Basi udada yeye akawa anafarijiwa kinoma na huyu wakili. Dada Miriam basi akaendelea kuwa karibu kinoma na huyu wakili. Basi wakawa wanaendelea kukaa pamoja. Wakili Fubara basi akawa anaendelea kumfariji tu dada Miriam. Basi hao wawili wakaendelea kuwa karibu, sasa hivi wanakula pamoja. Basi sasa hivi huwezi kuamini hao wawili wanatoka pamoja. Na wakili anasema mimi sasa hivi nafuatilia mpaka ule mshikaji ambaye kakuulia dadako, mshikaji ataenda gerezani. Basi huwezi kuamini Miriam pamoja na wakili, basi hao wawili wakawa wana vibe tu, jamaa fulani ni mingi tu wanafurahia. Basi leo dada Miriam akawa anakuja kumtembelea mshikaji ambaye alimuulia dadake. Mshikaji huwezi kuamini mshikaji ameshakamatwa yuko polisi, na siku ya kesho basi mshikaji ndio atasomewa ataenda gerezani. Basi udada Miriam akawa anakuja anamwambia kila kitu mshikaji mhalifu kwamba mhalifu, mimi nilikuwa nakuchunguza, nilikuwa najua kila kitu ambacho unakifanya. We mhalifu uliniulia dadangu, halafu na pia ulikuwa unatumia madawa ya kulevya, na ndio maana akili zako hazikuwa sawa, ukamuua dadangu. Basi huyu mshikaji mhalifu leo kila kitu kikaa kinakuja kupatikana, basi ushahidi wote uko wazi. Basi mshikaji mhalifu akawa anafungwa anapelekwa gerezani, na basi baada ya mhalifu kupelekwa gerezani, basi udada Miriam akawa ameshinda kesi, na baadaye Miriam basi akawa anakuja kuendelea kuishi na rafiki yake hapa magetoni, manake tayari Miriam ameshamaliza kesi na ule wakili. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi Miriam sasa hivi ameshashinda kesi, na Miriam basi anaendelea kuishi na rafiki yake hapa magetoni, na basi Miriam akawa anatafuta kazi nyingine ya kufanya ya kawaida tu. Basi dada Miriam yeye akawa amepata kazi kwa moja kati ya dada mmoja, basi amekaa naye hapa kwenye mgawa anapiga naye stori. Mara ghafla basi wakili mshikaji Fubara basi anajuana na huyu mama. Basi wakili Fubara kipindi anakutana na huyu mama akaa anashangaa na kuja kukutana tena na huyu dada Miriam. Basi Fubara ndio akaa anashangaa na kuja kumuona tena huyu dada Miriam. Basi Fubara akaa anamuomba kinoma huyu dada Miriam basi awe msaidizi wake kule ofisini. Anakubali kuwa msaidizi wa Miriam pale ofisini kwake, na basi hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma, na baadaye hawa wawili basi huwezi kuamini wapo kwenye mahusiano. Hawa wawili wanapendana kinoma. Basi dada Miriam sasa hivi anakuja kujikuta yupo kwenye mahusiano na huyu wakili Fubara, alafu hawa wawili wanapendana kinoma. Basi dada Miriam yeye alikuja Anajiuza kwa huyu wakili ili apate pesa asaidie kesi ya dadake. Lakini cha ajabu dada Miriam akaja kujikuta sasa hivi wanapendana kinoma na huyu wakili. Basi hao wawili sasa hivi wanakuja kujikuta wanaishi pamoja. Hao wawili wameshakuwa wapenzi tayari, kati ya Miriam pamoja na huyu wakili Fubara. Basi wakawa wanapendana kinoma hao wawili. Hao wawili basi babu ilikuwa ni penzi fulani hivi limenoga kinoma. Basi na ili penzi halina vipengele mwenetu, yaani vipengele labda ulete wewe tu. Basi wakili Fubara pamoja na dada Miriam wakawa wanapendana kinoma hawa wawili, basi wanaendelea kula buruda tu. Na basi baadaye dada Miriam akaa anakuja kumwambia mshikaji wakili kwamba dada Miriam ana mimba ya huyu wakili. Basi wakili akaa anafurahia kinoma, manake wakili hivi karibuni tu atakuwa baba. Na basi wakili akaa anamwahidi dada Miriam hivi karibuni tu atafunga harusi. Basi hawa wawili wakawa wanaendelea kuenjoy hapa mjengoni. Basi hawa wawili wenyewe wakawa wanaendelea kula buruda tu. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi mzigo wa filamu ulikuwa unyama mingi au mzigo wa filamu haukuwa unyama mingi? Vipi mzigo wa filamu ulikuwa ni vibe mingi sana au mzigo wa filamu haukuwa vibe mingi sana? Dondosha komenti yako. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah. Mwah.